Naanza kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rahma mwenye kurehemu. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ameumba dunia hii, ambaye ameumba misitu hii, ambaye ameumba watu wote nyie na ametuumba na sisi. Kwanza tunamshukuru sana kwa kufika sisi hapa na nyie kutusubiri, tumefurahi sana. Kwa hivyo kwanza mimi kama nilivyoambiwa nijitambulishe, sisi tunatoka Arusha, tunatoka kwenye taasisi ya Khatamul Anbiya Institution iliyoko Arusha. Pia tunamshukuru sana mwenyekiti wa tarafa ambaye yeye tulikuwa tunawasiliana naye pamoja na afisa wa utalii, tunamshukuru sana. Pia tunamshukuru Mheshimiwa Diwani kwa kufika siku kama hii ya leo hapa. Ni furaha kwetu sana Mheshimiwa Diwani, ili uweze kutambua nia na azma ya kuja sisi hapa kuwatembelea Wahadzabe. Mtana. Sasa pia tutachukua fursa ya kumshukuru sana mkuu wetu wa wilaya na msaidizi wake Das. Tulikutana nao na tuliwaambia, nakumbuka tulifika sisi kama wiki 3 au 4 za nyuma tulikuja hapa, na namshukuru sana kijana wangu Ramadhani. Yuko wapi kijana wetu Ramadhani? Okay, yeye ndiyo tour guide, yeye ndio amewezesha sisi kufika hapa. Pia tunamshukuru sana. Watoto zangu, kina mama, kina baba, mwingine ni majukuu. Sisi tulipokuja siku ile tulijaribu kutizama nini shida na tatizo lililoko katika eneo kama hilo. Tumeweza kugundua kwamba watu wanapata shida sana ya maji, na maji ndiyo uhai. Hata vitabu zote za dini zinasema maji ni uhai. Kwa hivyo bila kuwa na uhai, bila kuwa na maji huwezi kupata uhai. Kwa hivyo lazima tutafute njia na mbinu ya kuweza kupata maji katika maeneo kama hayo ambayo wananchi wanaishi. Watoto wetu hawa wanataka kuoga, wanataka kunywa maji, wanataka kufua nguo, wanataka kuosha vyombo, wanataka kupika na mengi mengineyo ambayo inahitajika kwenye mambo ya maji. Kwa hivyo hayo pia tutakuwa pamoja sana na diwani na mwenyekiti wetu hapa wa kabila ya Hadzabe, ili tuweze kujua namna gani tunaweza kutatua, ingawa haiwezekani kutatua tatizo yote, lakini kiasi ile ambayo serikali na sisi wapenda maendeleo, wapenda watu kama nyinyi, watu wazuri sana mlioko hapa, tuweze kuzungumza na kukaa na nyinyi katika siku zingine zijazo. Pili, tunajua kwamba watoto wanatakiwa wasome, na watoto wakisoma ndio wataweza kubadilisha mazingira ya maisha.
Kwa hiyo tulikuwa tunataka sana watoto wetu wapelekwe mashuleni, kama tulivyosikia kwamba kuna shule hapa, mwapeleke watoto wenu wakasome. Kuna boarding wakasome, wasitoroke, kwa sababu bila elimu mtu hawezi kupata maendeleo. Na sisi kama tulivyoona nyie, nyinyi wote ni binadamu kama sisi. Mtana. Kwa hivyo sisi wote ni binadamu kama sisi. Kwa hivyo mimi najua kwamba nyinyi ni watu wazuri kama sisi tulivyo, na sisi tunataka na nyie muishi kama sisi tunavyoishi. Kwa namna gani? Tunakula chakula ambayo inapendeza, chakula ambayo ina faida, chakula ambayo ina rutuba, chakula ambayo inapatikana na afya. Lakini haitowezekana mtu kuambiwa usile hiki kula kile bila ya kujua. Lazima wasome. Kwa hiyo hao watoto wetu wapeleke shule wakasome. Wazee wangu tutabakia mimi na wao, kwa sababu hii dunia sasa kila moja, hata mimi sijui nitaondoka duniani leo, kesho, wakati wote, tumeshafika umri. Lakini watoto wetu bado tunayo mategemeo makubwa sana. Wazee wetu bado wako wengine hapa, tunaombea wapate umri mkubwa, lakini wataacha kila kitu kuacha watoto katika hali ambayo watakuwa hawajapata elimu. Kwa hivyo lazima Mheshimiwa Diwani, Mheshimiwa Mwenyekiti, mwenyekiti wa kabila hiyo washirikiane kwa kuwahamasisha watoto wetu wapate elimu. Ni muhimu sana. Bila elimu hapatakuwa na nuru, mwanga. Leo ikiwa Mungu ataiondoa jua, tutaweza kuona? Tutaweza kuona? Itakuwa kiza. Kwa hivyo Mungu ametuma jua kwa ajili ya kuweza kuona saa mchana, asubuhi, usiku anataka tupumzike. Kwa hiyo inakuwa kiza, tunapumzika kwenye taa zetu ndogo ndogo zile za sola au za umeme ambazo kila mmoja anajua namna alivyoweka, au tochi. Lakini inataka kupata nini? Kupumzika. Jingine ni kwamba swala la afya. Afya ni muhimu sana. Watoto wetu wakiumwa, wazee wetu wakiumwa, wakiwa na matatizo, wanakimbilia wapi? Wakimbilia hospitali. Nani atashughulika hayo? Ni wazazi kuangalia kwamba wanaweza kushirikiana aje na mheshimiwa diwani na mheshimiwa mwenyekiti na mwenyekiti wa kijiji, wakaweza kujua kwamba tunaweza kutengeneza hospitali. Kwa mfano kama sasa hivi tumepita njiani tumeona inajengwa hospitali, na pia nimeambiwa kwamba wanajenga shule ya bweni kwa ajili ya watoto wasichana au wavulana. Ni vitu kizuri sana, lazima muende mkapate elimu ili waweze kubadilika. Leo hatujaenda kuzungumza na nyinyi mambo ya kwamba kwa nini mnafanya hivi. Sisi tunataka kusikia kutoka kwenu. Sisi tumeweza kusikiliza kutoka kwenu sasa hivi. Tunataka kujua nini malengo yenu ya kuishi namna hii, nini mnafikiria katika future yenu kwa ajili ya watoto wenu, nini mnafikiria kwa serikali yetu. Kwa serikali ya Tanzania imeweka uhuru wa kuabudu, imeweka uhuru wa kufanya mema, imekataza mabaya tu. Yeyote atakayekwenda kinyume na serikali au kinyume na sheria ndio atachukuliwa hatua. Lakini nyinyi watu wazuri kama hivi mlivyokaa, mmetulia, tumependana, tumekuja tumeonana kama ndugu. Kwa hivyo napenda sana kabla sijaendelea, kwa sababu tuna nukta nyingi sana. Kuna ya afya, elimu, kuna ya kusema kwamba namna ya mavazi, namna ya watoto kupata msaada, namna ya chakula, chakula iko shida. Kwa hiyo tutaiongea baada ya mimi kukusikilizeni nyie. Kwa hiyo namkabidhi mwenyekiti ili aweze kumchagua yote ambaye ataweza kuzungumza nasi ili tuweze kuwasikia nyinyi, tuweze kupata faida kutoka kwenu, halafu sisi tuweze kuzungumza zaidi. Mtana
Ugeni huu naushukuru sana sana sana. Tena kwa ujumla nawakaribisha wageni wetu. Wageni wetu wapendwa, mimi neno langu ni moja au ombi langu ni moja kwenu. Kusema kweli, Wahadzabe sisi tuna changamoto kubwa sana, hasa kwa upande wa afya, hata kwa elimu pia na maji. Mimi ningewaomba tu jamani, mtusaidie kwa upande wa maji, vile vile pia mtusaidie kwa upande wa watoto wetu. Maana nikiangalia asilimia kubwa watoto wa Wahadzabe wako manyumbani wamekaa tu. Kama mngeweza kutusaidia mkatupiga usapoti kwa watoto wetu, naona hata tungekuwa tuna mwanga upande wa watoto wa Wahadzabe.
Jambo la kwanza, kipindi cha kiangazi tuna matatizo makubwa ya maji. Pili, chakula. Tatu, afya. Elimu ndio usiombe, kwa sababu shule ya Endamaka sasa hivi kweli haikizi haja za watoto kusoma. Anapewa chakula kidogo, mtoto anashinda na njaa, anashindwa kumiliki elimu iliyompeleka pale. Hawezi kusoma akiwa na njaa. Bado chawa kunguni wamezidi katika shuleni. Tunaomba mtusaidie kutuondolea matatizo kama haya yaliyoikumba jamii hii ndogo ambaye ndio maskini wa mwisho katika vizazi vyote vilivyoko Tanzania.